Kwa utangulizi mfupi ambao tuliopo hapa tumeongeza ufahamu zaidi katika majukumu yetu. Sasa tunakwenda kusikiliza mada, na nataka niwaambie kitu kimoja, tofauti ya futari na iftari ndio hichi ambacho tunataka kufanya hapa. Watu wengi wanasema tofauti ya futari na iftari. Iftari wanasema futari zinakuwa zaidi zina majimbi, zina uji, zina tambi, alafu iftari ni kuku, nyama, nini na makorokoro mengine. Sio, naambia hapana. Iftari ni futari za kimkakati. Kuna malengo ambayo yanakuwa yamewekwa. Kula kinakuwa ni kitu tu cha kumalizia, sio lengo kuu. Kwa hiyo tunapomleta Sheikh Dr. Ghulam kuja kuitoa mada yake, maana yake tusikilize vizuri. Katika yale tuliyoyasema yamelengwa kutujenga kiimani, kutusaidia kuzifikia lengo la funga zetu. Miongoni mwa sehemu ambazo zitatusaidia ni pamoja na mada ambayo atakwenda kuitoa Dr. Ghulam. Mimi niliweka lengo wakati nakuja hapa. Huwa mara nyingi nikienda kwenye kuendesha mahafali za shule nini, huwa nawauliza nyinyi mna kompyuta? Nasema hapana. Na basi inshallah mimi nitawapa kompyuta 10 leo. Kama shule kubwa naambia nitawapa kompyuta 20. Tukiwa kwenye mahafali pale tunawashawishi wazazi, kompyuta 10, kompyuta 20 zinapatikana. Nimeona kwenye shule 5 ambazo nimefanya hapa Dar es Salaam. Na kule Singida kwenye chuo cha dini tulipata kompyuta 10, kompyuta 20 na cherehani 20. TAMPRO hizo sio shida zake. TAMPRO ipo na sisi tumeweza kuja hapa kwa sababu kuna wanachama. Kupitia hadhara hii leo, mimi natamani sana tuweke na lengo pia la kuongeza wanachama. Mimi ninaahidi kuleta wanachama wapya 10 kabla Ramadhani haijakwisha. Alafu tutatamani kila mmoja mmoja na yeye pia aweke na waitu ya kutafuta wanachama, ili ikibidi viongozi tuwaombe tena tukutane katika futari ya 13, ambapo futari hiyo tuje na wanachama wapya. Yaani sisi wenyeji yawezekana tukae huku na kule, alafu hapa katikati waje wakae wageni wapatao 100. Kwa kufanya hivyo tutakuwa tumesogea mbele na tumeleta manufaa makubwa sana katika TAMPRO yetu. Linawezekana, haliwezekani? Kama kila mmoja hapa anahisi hawezi kumleta mwanachama mmoja, maana yake atakuwa na marafiki ambao sio type yake, atakuwa na marafiki ambao ni Wakristo, atakuwa na marafiki ambao hawawiani na yeye. Niwaombe ili pia tuliweke katika azma zetu binafsi. Baadaye nitachukua hadi kwa moja moja na nitaandika. Wakati mimi natafuta yangu 10, nitafuatilia pia kwa wenzangu kuona wale waliopatikana, alafu niwaombe viongozi kabla ya Ramadhani kuisha tukutane nao, hata kama itashindikana hapa, lakini tukutane nao ili tuone Ramadhani hii tumevuna thawabu, tumepata lengo la funga, lakini TAMPRO yetu imepata manufaa makubwa sana. Tukiweza kuongeza wanachama 100 kuanzia sasa mpaka Ramadhani na kwisha, upo uhakika tukikutana mkutano mkuu mwakani tukasikia kwamba TAMPRO sasa ina wanachama 3000 active member, litakuwa jambo zuri sana. Dr. Ghulam, karibu sana. Bila shaka nikuletea hapo.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. اللهم صل على محمد في الأولين، وصل على محمد في الآخرين، وصل على محمد في ملأ الأعلى إلى يوم الدين. أما بعد، ndugu zangu katika imani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tuliohudhuria futari iliyopita wangapi tunyanyue mikono? Huko hakuna? Wapya. Katika futari iliyopita tulikuwa na maudhui mbili tulizungumza. Maudhui ya kwanza ilizungumzia nini? Na qiyamul layl. Ya pili,
Malengo ya siyam.
lengo la funga au namna ya kulifikia lengo la funga, namna ya kulifikia lengo la funga. Sasa katibu wangu aliniuliza akanambia kwamba maudhui tutakaozungumza kwenye kikao chetu cha kesho kutu tuipe anwani gani? Katibu, nilikwambiaje vile?
Kaniambia nipe muda kidogo, alafu nitakujulisha.
Ndio, alafu nitakujulisha. Ndivyo kujulisha au ndio ilibakia iko hivyo?
Baada ya muda ukanijulisha katikati ya njia.
Nikakujulisha. Tukasemaje? Katikati ya njia. Bila shaka kila mmoja wetu njia anaifahamu, si ndio? Ndio. Na tunaposema hivi njia ina katikati, jamani, eh? Njia eh? Katikati ya njia. Sasa njia kuna sehemu inaitwa katikati. Naam,
Inategemea unaipima katikati kutokea wapi. Kama ni upana wa barabara unaweza ukatafuta katikati. Kama ni urefu wa njia inabidi udetermine mwanzo wa njia na mwisho wa njia ndio utatafuta katikati.
Sheikh anatuambia kwamba njia ukitaka kupima kujua kupata katikati, ima iwe unapima kutokana na upana, ikiwa nafikiri barabara yetu pana kwa wakati huu ni hii ya nini, ya ile kula majumba mengi Morogoro, ya Morogoro kutoka Ubungo, ndio hii ndio pana zaidi. Sasa ukitaka kujua katikati, yani kupima kutoka upande huu mpaka huu. Lakini kuna nyingine inabidi upime kutokea, tunaposema kwamba wanasema tunataka kujenga kiwango cha lami kutoka Kigamboni mpaka Mwasonga. Hii ni njia. Sasa katikati yake ni kilomita ngapi? Tukisema kwamba ni kilomita 200, maana yake 120, 100 kamili ndio nini? Ndio katikati. Sawa sawa. Sasa tumesema katikati ya njia, tumezungumzia bado tupo kwenye funga, na tutakuwa hatujatenda haki tukitoka ndani ya nini? Ndani ya funga. Tunavyoelewa ndugu zangu, hivi sasa leo hii baadhi watakuwa wako kwenye mwezi 14, mwingine 13. Ndio maana yake walio kwenye 14 ima wamebakiwa na siku 15, au hao wengine wamebakiwa na siku 10 na ngapi? 16, au 16 kwa 10. Sawa sawa. Sasa tukasema kwamba tuelewe kwamba safari yetu hii ya Ramadhani tupo karibu takriban katikati ya nini?
Katikati ya njia. Tupo kwenye katikati ya njia. Kwa hiyo kila mmoja wetu wakati wa kuingia Ramadhani bila shaka alikuwa na malengo. Alikuwa na malengo. Sasa kuna haja ya kuangalia kwamba je, kwa mwenendo anaokwenda malengo yale atafanya nini? Atayafikia? Tupo katikati ya njia. Tupo katikati ya njia. Wanazuoni wa elimu za nafsi wana kitu kinaitwa muhasaba. Muhasabat nafsi. Muhasabat nafsi. Na muhasabat nafsi wanasema kwamba unapofanya matendo unatakikana kabla ya kufanya tendo basi ujihesabu. Lakini vile vile ujihesabu wakati tendo lenyewe unafanya nini? Unalitekeleza. Na ulifanye wakati umefanya nini? Umemaliza nini? Kutekeleza tendo lenyewe. Nafikiri hili vile vile watu wa elimu za kiuchumi wanao huu utaratibu wa kufanya mahesabu kabla ya kufanya biashara, wakati wakifanya biashara na baada ya kufanya biashara fulani. Wanao utaratibu kama huu. Sasa unapofanya, wanazuoni wa elimu ya nafsi wanasema kwamba kabla ya kufanya kitendo unatakikana ukiangalie katika mitazamo miwili, kwamba je, ni lipi kusudio kwenye hili tendo ninalolifanya? Kusudio langu ni lipi? Ikiwa kusudio lako ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nenda nalo. Lakini iwapo kwamba kusudio lako ni jingine, kwa sababu matendo yote tunayafanya katika elimu ya kiibada, yote haya tunayafanya kwa malengo. Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Hapa mimi nazungumza, kuzungumza kwangu kuna malengo. Malengo haya yanawezekana kwamba ni malengo ambayo yanamridhisha Allah, inawezekana kwamba malengo hayo ni ya kushibisha tu nafsi yangu. Sasa mtu ambaye anafanya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, jambo la kwanza kabisa anapaswa kuliangalia, je, hichi kitendo ninachokifanya wakati huu ni kweli namkusudia Allah Subhanahu wa Ta'ala au kuna kitu kingine nakikusudia? Ikiwa unayemkusudia kweli ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi kifanye kitendo hicho. Ikiwa kuna kitu chengine nafsi imekuchezea, basi unatakiwa hilo tendo ufanye nini? Uliache. Na hili kuna matendo ambayo kwamba unaweza kuyaona hivi matendo ya kijamii, lakini hata matendo ya kiibada. Unaweza ukaingia kwenye sala, lakini bado sala ile unaisali ukiwa na malengo ambayo ni tofauti na nini? Na kutafuta radhi za nani? Za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo maana Imamu Hasan al-Basri rahmatullahi alayhi alipokuja akizungumza akitafsiri akisema maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, bismillahir rahmanir rahim, la uqsimu biyawmil qiyamah wala uqsimu bin nafsi lawwama. Anaapa Allah Subhanahu wa Ta'ala na siku ya Kiyama, lakini anaapa vile vile, anaapa Allah Subhanahu wa Ta'ala na nafsi yenye kujilaumu. Mengi wamezungumza wanazuoni kuhusiana na nafsi lawama. Wako baadhi ya wanazuoni wanaiangalia kwamba nafsi lawama ni nafsi ya kati baada ya nafsi amara. Kuna nafsi ambayo inafanya nini? Ya mwanzo, hatua za mwanzo ni nafsi ambayo inakuamrisha maovu, lakini kuna nafsi ambayo sasa lawama, ambayo inakuwa unapofanya maovu basi inafanya nini? Inakulaumu na kutaka kujirudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kuna nafsi mutmainna ambayo ni ya daraja la juu. Lakini Imam Hasan Basri anasema kwamba nafsi lawama, anasema wallahi innaha la nafsul mu'min, hii nafsi lawama ndiyo nafsi ya mu'min.
Nafsi ya kisawasawa muumini iko hivi, la yura illa yalumu nafsahu. Nafsi ya muumini hukuti isipokuwa analaumu nini? Nafsi yake. Lakini kulaumu kwenyewe ni kupi? Anasema madha aradtu bikalami, nini ninachokikusudia kwa maneno haya ninayosema? Nini nakusudia? Nakusudia nini? Unapozungumza unapaswa kwamba ujiulize, haya ninayokuzungumza mimi, nini ninachokusudia? Ikiwa unamkusudia Allah Subhanahu wa Ta'ala, yazungumze. Ikiwa unamkusudia kitu kingine kwamba watu wakusifu, ni mzungumzaji mzuri, watu wakusifu, hilo ni lingine, ni kuchoka tu, halina faida. Kitakachokufaidisha ni kile ambacho kusudio lako ni nani? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini si hivyo. Imamu Hasan Basri anasema kwamba muumini hufika mahala anasema madha aradtu bi aklati, nini ninachokusudia kwa hii tonge ninayoingiza katika mdomo wangu? Anajiuliza nafsi mtu. Tonge, kila tonge anayonyanyua anayoingiza katika kinywa chake huwa pia anajiuliza. Si hivyo tu, Hasan Basri anatuambia haishii hapo. Muumini wa kisawasawa, muumini wa kisawasawa hufika mahala anakuwa madha aradtu bihadithi nafsi, hata fikra na mawazo yako, nini unachokifikiria kile, je, unachokifikiria unachokiwaza kinamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ikiwa ndio, basi hicho anakifanya. Ikiwa sicho hicho, basi unakiacha, iwapo kwamba si Allah Subhanahu wa Ta'ala umemkusudia. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika kitabu chake kitukufu, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha waltanzur nafsu ma qaddamat lighad. Ewe enyi mlioamini nyinyi, mcheni Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini na kila mmoja aangalie kile ambacho amekitanguliza kwa Mola wake, alichokitanguliza kwa ajili ya kesho. Hivi hichi ulichokifanya wewe kwa ajili ya kesho, kiangalie kiko vipi, kiko sawa sawa? Je, kitakufaidia, kitakusaidia? Halafu Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wattaqullah, na mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana anasema kwamba tuangalie kwamba amesema ittaqullah waltanzur nafsu ma qaddamat lighad wattaqullah, na mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiangalia kama ni maneno ya kawaida, ilikuwa ile ya mwanzo imeshatosheleza, ittaqullah waltanzur nafsu ma qaddamat lighad inna Allaha khabirun bima ta'malun, ilikuwa inatosha kabisa kwa maneno ya kibinadamu. Maneno ya kibinadamu inatosha kabisa. Allah Subhanahu wa Ta'ala angesema ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha waltanzur nafsu ma qaddamat lighadi inna Allaha khabirun bima ta'maluna. Mcheni Mwenyezi Mungu na mcheni Mwenyezi Mungu na angalie kila mmoja aliyotanguliza kwa ajili ya kesho, kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mjuzi mno kwa yale mnayofanya nini, mnayoyafanya. Lakini aya haikuja hivyo, ikaja tena ittaqullaha halafu wattaqullaha, na mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wattaqullaha ya pili, mkazo wake upo hapa kwenye kujiangalia, kwamba mche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kila mmoja aangalie yale ambayo aliyoyafanya kwa ajili ya kesho. Sasa huko kuangalia mche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu mimi kama mimi naweza nikafika mahala nikasema kwamba ninavyofanya hapa ninakwenda vizuri tu, naweza nikasema hivyo, mche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kweli unakwenda vizuri? Mche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wattaqullaha, mche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika huko kujiangalia. Kwa sababu gani? Inna Allaha khabir. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni fa'il, ni katika watu wa lugha ni audhani tafdhil. Inna Allah khabir bima ta'malun, ni mjuzi mno wa yale mnayoyafanya. Kwa hiyo utakapokuja kusema kwamba mimi niko vizuri, kumbe huko vizuri, Allah anajua, na wewe mwenyewe vile vile unajua. Bali insanu ala nafsihi basira, mwanadamu yeye mwenyewe anajua. Wewe unajua kwamba hili kweli mimi nilifanya nikimkusudia Allah Subhanahu wa Ta'ala, kweli nilifanya kwa ikhlasi, na wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala anajua zaidi. Sasa mche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ujitathmini, lakini mche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye huko kujitathmini, ikiwa tupo katikati ya njia, Ya kuimaliza Ramadhani ambayo inaonyesha muujiza ya maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala tunaishi nayo. Kila mmoja wetu ni muda mfupi tu alikuwa anaziona siku 30, 29 ni nyingi sana. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala atuambiaje? Ayyam madudat, siku zinahesabika. Ghafla moja sasa hivi hatuzungumzii tena Ramadhani kwa moja, kwa kiasi kubwa tunazungumzia kumalizika Ramadhani. Watu sasa hivi majumbani huko tunashughulika. Tayari mimi nishapambana, we nishamwambia mke wangu bwana, hizi 30,000 hizi nitafutie mtoto nguo ya sikukuu. Hii sijui tutafanya hivi. Hii sasa hivi tunachozungumza kwa kiasi kikubwa tunazungumzia sikukuu. Sasa ikiwa hapa tunakwenda hivyo, tujielewe kwamba tupo katikati ya nini? Katikati ya njia. Muda uliobakia tunatakikana tufike kwenye nini? Kwenye uchamungu. Na katika hadithi ambayo baadhi ya wanazuoni wamefikisha katika daraja kwamba ni hasan, Mtume sallallahu alaihi wasallam alifika akasema, alkayyisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da al-maut. Mtu ambaye ni mjanja mwerevu, mjanja sio yule aliyewakoroga watu wawa akapata analolitaka. Huu ni ujanja wa Dar es Salaam huu. Ujanja wa Dar es Salaam, anakwenda mtu akaja akishapata analolitaka anaondoka anakwenda. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam atutajia mjanja, asema alkayis, mjanja hasa man dana nafsahu wa amila lima ba'da almaut, ni yule ambaye aliyeinyongesha, aliyeidhalilisha nafsi yake, akaihesabu nafsi yake na akafanya yatakayomfaa baada ya kufa kwake. Ikiwa wewe unawaza, ikiwa wewe unafikiria, ikiwa wewe unatoa bidii, unafanya ya kufanya ambayo yatakayokufaa siku ya Kiyama, basi wewe ni mjanja, ni mjanja. Wala mjanja sio yule ambaye amefanya mpango na nini nini akapata hati ya nyumba akaiuza ya mayatima. Sio mjanja huyo, huyo sio mjanja. Inna alladhina yakuluna amwala al-yatama inma yakuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Si huyo anaosema kwamba amfanye ujanja ujanja akapiga, si ujanja huo. Mjanja ni huyu ambaye yeye anahakikisha kwamba nafsi yake anaishinda. Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Amefaulu ambaye atakayeitakasa nafsi. Nafsi inahitaji kushughulikiwa kisawasawa. Huyu ndiye adui mkubwa, nafsi. Sasa ikufika mahala ambapo kwamba wewe utaweza kuifanya nafsi yako ikukubalie, sio wewe uikubalie. Ukiikubalia nafsi itakupeleka kule amara bisu. Sasa unatakikana ushikilie zimamu, ushikilie kamba ile ya kuiongoza nafsi, na wala nafsi isikuongoze. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, araaita man ittakhadha ilahahu hawa, hivi umemuona yule ambaye ameyafanya matamanio ya nafsi yake kwamba ndio Mungu wake? Vipi matamanio ya Mungu anayasujudia? Hapana, hayasujudii. Lakini naona anayasujudia. Kuyasujudia vipi? Ni kwamba kile anachotaka anafanya nini? Anakifanya, anakifanya. Yupo. So alhamdulillah. Lakini huko mtaani tuna akina mama huko, akina mama hivi sasa, na hii ni Ramadhani hii, tayari kuna watu tayari wameshaweka oda ya nywele. Leo hii nywele zinanunuliwa madukani, sio? Mawigi, sijui vitu gani. Tayari nguo ile ambayo kwamba itakuwa itakwenda kuonyesha mwili wake ndio ambayo ashafanya nini? Ashaiandaa kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya Idi. Ini nini? Nini kinachomsukuma haya? Matamanio nini? Matamanio ya nafsi, si jengine. Nafsi inamlenga huku basi hivi.
Na sisi huku na sikukuu hii tayari mtu ashapiga mitego chungu mzima ya kuhakikisha bomu hili linafanikiwa, apate kwa njia ya halali, mtu apate hata kwa haramu. Wewe sio mjanja, wewe sio mjanja, ingawa unajiona kwamba ni mjanja, lakini alkayis man dana nafsahu wa amila lima ba'da al-maut, wal ajis, na mtu mzembe, mtu mzembe man atba nafsahu hawaha, ni yule ambaye anafuata matamanio ya nafsi yake, atba nafsahu hawaha watamanna ala Allah, halafu eti atamani kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamuingize peponi. Wewe unatii matamanio ya nafsi zako, halafu wewe unamtaka Mungu wewe kufika tu Firdausi al-Ala. Huyu ni nini? Ni uzembe. Uzembe. Ikiwa ni mjanja, fanya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa matendo yako akushushia rehema zake ukapate nini? Firdausi al-Ala. Amekuja bwana mmoja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, omba. Akasema, muhibbu murafaqatuka fil janna, mimi napenda niwe pamoja na wewe peponi. Akamuuliza Mtume, una lingine? Kasisitiza hilo hilo. Una lingine? Kasisitiza hilo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, a'inni bikathrati sujud. Sasa ikiwa ni hilo unalotaka, nawe sasa nisaidie mimi. Mimi nafanya ninayoyafanya ili tuwe pamoja, lakini na wewe nisaidie kwa kusali sana. Zidisha kusali sana, fanya bidii katika sala ili tuwe pamoja katika nini? Katika pepo. Kwa hiyo tunahitaji kubwa kabisa kwamba tujihesabu, tujihesabu, tujihesabu kuhusiana na hii ibada na haya matendo tunayoyafanya ndani ya nini? Ndani ya mwezi wa Ramadhani na miezi mingine, lakini sasa hivi tunazungumzia zaidi kwenye nini? Kwenye Ramadhani. Sayyidina Umar bin Khattab
Radhia.
radhiallahu anhu alikuwa akisema kwamba hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, anzeni kuzihesabu nafsi zenu kabla hamjahesabiwa. Anza kuhesabu nafsi zako kabla hujafanya nini? Hujahesabiwa. Kwenye elimu ya muhasaba kuna kina Imamu Ghazali wanakwambia kwamba unatakikana wewe namna ya kujihesabu, ujihesabu kama mtu mfanyabiashara anavyofanya mahesabu yeye na mshirika mwenzake, kama anavyofanya mahesabu na nani? Na mshirika mwenzake. Maana mahesabu yanakuwa makali zaidi unapokuwa unafanya biashara pamoja na nani? Na mtu mwingine, kuliko unapokuwa wewe mwenyewe peke yako. Leo hii zikiwa ni milioni 3, unajiuliza kesho kwa nini hazikuwa milioni 4? Bila shaka mwenzangu ameshafanya nini? Ameshanidhulumu, amenitendea visivyo. Sasa wewe katika maisha yako ya muhasaba unatakiwa kwamba namna hii, na ukielewa kwamba rasilimali yako ni zile faraidh na faida yako ni sunani. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema kwamba ma taqarraba al-abd, katika hadithi al-Qudusi amesema Allah subhanahu wa ta'ala, ma taqarraba al-abd bishay'in uhibbuhu mimma aftaradtu alayhi, hajajikurubisha mja kwangu mimi kwa kitu ambacho nakipenda zaidi kuliko kile nilichomfaradhishia. Wewe ukitaka kujikurubisha kwa jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala analipenda zaidi, tekeleza alilokufaradhishia. Amekufaradhishia nini? Amekufaradhishia sala, itekeleze ipasavyo sala. Amekufaradhishia zaka, tekeleza ipasavyo zaka. Amekufaradhishia funga, tekeleza ipasavyo funga.
Amekufaradhishia hija, tekeleza ipasavyo hija. Amekufaradhishia birrul walidain, kuwatendea wema wazazi, tekeleza ipasavyo. Kuwatendea wema majirani, tekeleza ipasavyo. Haya yote aliyokufaradhishia tekeleza ipasavyo. Haya ndiyo ya mwanzo ya kujikurubisha. Na ndio baadhi ya wakati huwa baadhi ya wazee wetu wa tarika huwa tunawalaumu, tunaambia wewe bwana, haya umefanya wewe, umemtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala usiku kucha, halafu unakuja kupoteza swala ya alfajiri, bado utakuwa hujatenda kweli hapa, bado hujafanya haki, hujafanya haki. Hizi faradhi ndio za mwanzo, faradhi ndio za mwanzo, halafu nyongeza hizo ni kutafuta ziada. Na ndio maana baada ya hapo Allah Subhanahu wa Ta'ala asema wala yazalu al-abdu yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba, na mja ataendelea kujikurubisha kwangu kwa sunna mpaka nimpende, mpaka nimpende. Tukumbuke hadithi hii imeanza kwanza, man ada li waliyan faqad adhantuhu bil harb. Wewe ukitaka katika huu ulimwengu kuna changamoto za watu, wewe utakuwa una maadui, lakini ukitaka jeshi madhubuti, walinzi madhubuti, basi jiweke vizuri kwenye faradhi za Allah, jiweke vizuri kwenye sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, utapata mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukishapata mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wewe kaa useme kwamba mutmainul bali, wewe kaa starehe kabisa, kwa sababu atakayejaribu kukuudhi wewe anapambana na nani? Na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fakad adhantu bil harb. Kuna baadhi ya watu unamkuta kabisa mtu anazungumza barabarani nini, kumbe mtu huyu kaenda kumfanyia mtu wadui, ujeuri, fedhuli, dhulma, mtu ambaye ni kipenzi cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye anajiuliza tu, anasema nimerogwa. Kuna mwingine kila kazi anayoifanya haiendi, kila mshahara anaopata anasema sijui naufanyia nini, anajiuliza nini, anakwenda kutizamia, sio wala hakuna anachokiona. Kumbe kafanya tatizo moja, kaja kumfanyia uadui nani? Kipenzi cha Allah. Waman ada li waliyan faqad adhantuhu bilharb. Kwa hiyo swala la sunna ni nyongeza ambazo zinakukurubisha zaidi kwa nani? Kwa Allah. Kila kwanza kabisa ni nini? Ni hili la nini? Ni hili la kujikurubisha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa faradhi. Na katika ibada zote za faradhi na za sunan, ibada ya funga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameipa hadhi maalum, ameipa hadhi maalum kulingana na unyeti wake. Akafika mahala Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema katika hadithi al-Qudusi, kullu amali bin adam lahu, kila tendo analolifanya mja ni la kwake yeye, ya kwake, illa siyam, isipokuwa funga, fa innahu li wa ana ajzi, funga ni yangu mimi na mimi najua namna nitakavyomlipa mja wangu. Malipo ya funga hakuna malaika wa kuyaandika, hakuna nini? Malaika wa kuyaandika. Haya ni ya kwake Allah, anajua Subhanahu wa Ta'ala. Mara moja nilikuwa nawaambia, nazungumza na ndugu zangu, nikawaambia, mnaonaje mheshimiwa, mi huwa namuita Bilqis wa Tanzania, Mama Samia, akateua mkurugenzi wakurugenzi kadhaa, kasema mkurugenzi fulani namteua na mshahara wake umeainishwa milioni 2, fulani milioni 2.5, fulani milioni 3, fulani milioni 4. Alafu Sheikh Ghulam hapa kasema, Sheikh Ghulam, wewe na kuteua utakuwa pale Magogoni, mshahara wako mimi najua nitafanya nini, nitakulipa. Halafu sasa kuna ajabu lingine, Mtume akatueleza kwamba mfungaji ana furaha hizi mbili.
Kuja kulizungumza. Lakini furaha ya pili ni siku mtu atakayokutana na Mola wake. Sasa wewe mshahara wako utalipwa na siku ya kulipwa utafurahi. Shekhe, nani atatamani kazi ya mwenziwe? Wale walioainishiwa mshahara wao au mimi niliambiwa nitalipwa na nitafurahi? Nani atatamani kazi ya mwenziwe? Bila shaka wale wote wameshatajwa mshahara watamani kwamba ile nafasi ingekuwa nini? Ingekuwa ya kwangu mimi, ingekuwa ni ya kwao wao. Sasa funga imewekwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sema kwamba matendo yote ameshaainisha kwamba mtu atalipwa mara 10 mpaka 700 mpaka kusipokuwa na mahesabu. Lakini funga ni yangu mimi, na mimi najua nitafanya, nitalipwa, na siku mlipaji atakapolipwa atafurahi. Ni ibada ndugu zangu kwa kweli ya kuitolea juhudi ili ikae sawa sawa. Hizi vitu hivi visije vikatupita, hizi fadhila hizi zisije zikatupita mashehe. Kwa hiyo tunatakana kwamba tufanye kila la kufanya, lakini tuhakikishe kwamba tunaitengeneza vizuri funga yetu ili iwe ni yenye kufanya nini? Ni yenye kukubaliwa. Nasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi, lisaim farhatan, mfungaji ana furaha mbili, ana furaha mbili anazifurahia. Akataja Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, farhat inda fitrihi, furaha ya mwanzo moja ni wakati wa kufungua kwake. Na kufungua huku kuna aina mbili, kila siku unayofungua na utakapokamilisha siku ya Idi. Ni siku za nini? Siku za furaha. Ndio hii unaangalia pale kipindi kile, unaangalia saa ngapi na dakika 35, unaona kila dakika furaha inafanya nini? Inaongezeka. Na Allahu Akbar, Allahu Akbar. Unapochukua koko ya tende unaona moyo kabisa wote unafanya nini? Unasikia raha kabisa, ni furaha. Lakini baada ya kumalizika kuna Idi, ni nini? Ni furaha. Lakini furaha nyingine ni siku utakayokutana na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Siku kukutana na Mola wako, ibada hii Allah Subhanahu wa Ta'ala kwambia utafurahi. Inapaswa kwamba tufanye bidii na kujitathmini ili tuelewe kwamba hivi tulivyofunga hii funga hii ni funga ambayo tukiiwasilisha kwa Allah, Allah atafurahi ili na sisi akatufurahishe. Imamu Ghazali rahmatullahi alayhi anatuambia funga hizi, funga hizi sote tunafunga na Muislamu, lakini funga hizi anasema ziko katika daraja kuu tatu. Daraja ngapi? Tatu. Anasema kuna funga aliita kwamba saumul umum. Hii ni funga ya kila mtu. Funga ya nini? Kila mtu. Kila mtu anafanya nini? Kila mtu anafunga. Kila anayefunga anafunga. Sasa halafu akasema kwamba kuna funga nyingine anaita kwamba saumul khusus. Hii ni funga hasa. Sasa halafu akasema kuna funga nyingine akaita kwamba saumul khusus al-khusus. Kuna funga hasa hasa. Kuna funga hasa lakini kuna funga hasa hasa. Akifafanua anasema kwamba funga ile ya kijumla anayofunga kila mtu, asema huwa kaf wal farj an qada'i shahawat. Funga jumla hii ni ile funga ya kujizuilia mtu kula matamanio ya mdomo na matamanio ya viungo vya uzazi. Hii ndio nini? Funga ya kila mtu. Na wakisema waliotangulia kwamba Hakuna funga rahisi kama funga hii. Hakuna funga iliyo rahisi kama funga ya kujizuilia kula na kufanya nini na kunywa na mahusiano ya mke na mume. Hiyo ndio funga rahisi kabisa. Halafu anasema kwamba kuna funga nyingine, saumul khusus, nayo anatuambia kwamba ni ile funga ambayo pamoja na kuzuia viungo hivi vya kula na kunywa na viungo vya mahusiano, viungo vya uzazi hivi, lakini ukavizuia na viungo vingine vyote na madhambi. Hiyo ndio saumu al-khusus. Kwa maana ya kwamba sio tu kwamba unazuia mdomo, lakini unauzuia mdomo na kula, lakini uzuie mdomo na kusengenya na kuteta na kusema uongo na kila ambalo ni na kutukana. Sasa na ndio maana ifika mahala Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba fa in sabahu ahadun au qatalahu falyaqul inni mru saim, inni mru saim. Ikifika mahala akafika kwamba wewe hujasema lolote baya, hujatenda lolote baya, lakini katokea fedhuli tu. Ulimwengu tuliokuwa nao, wewe unaweza ukaa huteti na mtu, hugombani na mtu, anatoka mtu huko anakuja na kutukana bila sababu yoyote. Kikawaida mtu ambaye amekuja kukutukana unayo haki ya kumrejeshea tusi kwa kiwango kile. Mtu ambaye amekupiga kofi unayo haki ya kumrejeshea kofi kwa kiasi kile. Lakini mtu ambaye anaitafuta uchamungu hayuko huko. Sio mtu ambaye anatafuta uchamungu hashibishi matamanio, kwa sababu kumrudishia kofi, kumrudishia tusi ni kushibisha tu matamanio. Hakuna lingine. Nini unachokipata baada ya hapo? Kakutukana na wewe ukamtukana, umepata kitu gani? Umejipa kazi tu ya kutumia mdomo wako, sauti yako kufanya nini? Kutoa tusi. Ndio kazi uliyojipa. Hakuna faida yoyote uliyopata. Ni kushibisha tu nini? Ni kushibisha matamanio. Na katika hadithi al-Qudusi mtu Allah Subhanahu wa Ta'ala asema yada ta'amahu wa sharabahu wa shahawatahu min ajli. Huyu mfungaji huwa anaacha chakula chake, anaacha kinywaji chake, anaacha matamanio yake yote kwa ajili yangu. Fasaumu li wa ana ajzi bihi, funga ni yangu mimi na mimi najua namna mtakavyomlipa. Ndio maana baadhi wanazuoni wanasema kwamba innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab, hakika huwa wana Allah subhanahu wa ta'ala wanalipa wale wafungaji. Sabiruna hapa anasema baadhi ya mufasiruna kwamba ni wafungaji, kwa sababu funga mwezi wa Ramadhani umeitwa kwamba shahru sabr, ni mwezi wa kusubiri. Sasa inatakikana kabisa kwamba somo al-khusus uifanye kwamba si tu uzuie nini, uzuie mdomo na kula na kunywa, na uzuie kila ambalo linaloweza kufanya nini, kuleta athari linalotoka katika mdomo. Uzuie sikio na kusikiliza kisichostahiki kusikilizwa. Uzuie macho kuangalia pasipostahiki kuangaliwa. Tuangalie leo hii tunaangalia mangapi? Na huyu mheshimiwa huyu ana tabu zake huyu, TikTok, YouTube, Instagram and so on. Ana vituko vingi kweli kweli huyu. Anaweza akakuchukua wewe, angalia. Unaangalia, nataka kuangalia. Na sisi tunasema kwamba huwezi kukemea munkari mpaka munkari wenyewe ufanye nini? Ujue, utaujuaje? Nenda TikTok. Ndio nini? Anakuchukua kidogo kidogo kukupeleka huko. Utafika mahala utaangalia yasiyostahili kufanya nini? Yasiyostahili kuangaliwa. Utasikiliza yasiyostahili kusikilizwa. Je, utayaendea yasiyostahili kuendewa. Hasa somo hususi haya yote hana haya, anajizuilia nayo. Na akasema kwamba ama saumu lkhususi lkhusus, Fasaumu alqalb an himam daniya, saumu hasa hasa hii ni kufunga moyo na matakwa duni. Mtu anayefuata vitu duni ni mtu duni. Safasi fil umur, mambo ovyo. Fika mahala kwamba moyo wako haupo huko, uko mbali kabisa, unaangalia mbali. Lakini si hivyo tu, uzuie vile vile moyo wako na fikra za kidunia. Fikra za kidunia. Fikra za kidunia vipi? Sasa tusie tukanani tukasema kwamba fikra za kidunia. Fikra za kidunia kwamba ikawa wewe unafikiria mambo kwa ajili ya maslahi ya kidunia. Usije moyo utakuwa utoe huko. Funga hiyo inatakiwa kwamba ikutoe huko, kwamba hata unapofanya lile ambalo kikawaida linaonekana ni la kidunia, lakini lengo lake ni kulifanya kwamba liitumikie nini? Litumikie akhira. Kuna mtu anaweza akawepo sehemu ya kazi, anafanya kazi. Anafanya nini? Anafanya kazi. Kazi ile anayoifanya anapata mshahara, tunasema ni ya kidunia, lakini wazo lake kwamba anasema kwamba hapa vipi mimi nitaweza kusaidia akhira. Tuelewana? Tuelewana machezo? Kwamba upo unafanya kazi hili jambo. Mtume sallallahu alaihi wasallam sema kwamba ad-dunya mazra'atu al-akhirah, dunia ni shamba kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya akhira, kwa ajili ya akhira. Na sehemu yoyote iliyokuwepo unao uwezo wa kubadilisha eneo hilo ukalifanya kwamba liitumikie akhira. Ifahamu neno akhira. Nazungumza na wasomi sasa, sitaki nitumie jambo maneno mengine, nataka utumie neno nini? Akhira. Tulifahamu neno akhira. Sawa sawa sawa, neno nini? Akhira. Neno akhira lipige mstari. Tulikuwa na profesa mmoja Misri wakati tunasoma, alitusimulia kisa kimoja. Ambia wakati yupo chuo kikuu Alexandria kulikuwa na profesa mmoja Mkipti. Profesa Mkipti. Huyu profesa Mkipti, wa Kipti ni dhehebu moja la Kikristo. Lipo wapi? Lipo Misri. Nafikiri imebakia nchi hiyo tu ya Misri. Sasa wanaitwa nini? Wakipti. Sasa yule profesa anasomesha chuo kikuu somo la physics. Somo la physics. Lakini katika kusomesha kwake somo la physics, hawezi yeye akasomesha kipindi akaanza mpaka akamaliza kutoka bila ya kunukuu na kunukuu Biblia. Atatafuta mnasaba wowote yule, lakini anukuu nini? Biblia. Analo wazo ambalo anataka kufanya nini? Ana malengo. Sasa wewe ina physics mpaka wewe kwamba kila kipindi uhakikishe kwamba ndani yake unapata fursa ya kufanya nini? Ana malengo. Maadamu una malengo utapata nafasi ya kufanya nini? Nafasi ya kuingiza, kufikisha ujumbe wako. Sasa somo hususan khusus Ni ile ambayo inafika mahala inakuzuia wewe na fikra za nini? Fikra za kidunia. Fikra zako mahali popote, hata kama upo katika dunia, jambo la kidunia, fikra yako inakuwa ni fikra ya kiakhira. Fahamu neno nini? Akhira. Tuelewana mashekhe? Tuelewana sawa sawa? Akasema wakaf amma siwa Allahi azza wa jalla bilkulliya, na kuachana na kila kisichokuwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kikamilifu. Kisichokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waachana nacho kikamilifu, kwamba kile wewe utakalokuwa unalolifanya, basi kusudio lako ni nani? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kile unalolifanya kusudio lako ni nini? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kile unalolifanya usiwe na malengo mengine pembezoni. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi al-Qudusi amesema, man amila amala wa ashraka bi ghairi taraktuhu wa shirka, yoyote yule ambaye atafanya jambo la kiibada, lakini kwenye makusudio yake akamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kitu kingine, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwacha yeye na hicho alichoshirikisha nacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa unafanya ibada ya sala, lakini ibada yangu ya sala hii naifanya, lakini pamoja na kumkusudia Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kusudia kwamba shekhe hapa ana binti yake, yule binti yake mimi nataka, na mfano tu shekhe, mimi pia najikinga, nisije nika yanakwenda mbali haya. Kwa hiyo nachokifanya hichi pamoja na kumkusudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini niweze kupata kuoa binti wa nini, wa fulani. Ikiwa kwamba unaliingiza hilo, basi Allah anakuachia hilo huko. Na ndio maana akasema innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha aw imra'atin yatazawwajuha fahijratuhu ila ma hajara ilayhi. Kwa hii Imamu Ghazali akasema kwamba ndio nini? Ndio funga khususi khusus. Kwa hiyo sasa tukiwa sisi tupo katikati ya njia, tumebakiwa na hivyo. Je, funga yetu tunayoikusudia ni ipi? Tunakusudia tupate hii funga ya kila mtu ambayo ni kujizuilia tu na kula na kunywa. Mapungufu ni makubwa mno. Naam, hatukwambii baada ya hapo ukalipe, ulipi. Lakini je, ni funga itakayokufikisha kwamba upate furaha siku utakayokutana na Mola wako? Je, tutatosheka na funga khusus ambao pamoja na kujizuilia kula na kunywa tumejizuilia na mambo haya mengine, au tunapambana funga yetu iweze kufika katika hatua ya juu kabisa? Kufika huko ni taufiki ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tujue tu kwamba tupo katikati ya tupo katikati ya nini? Katikati ya njia. Nafasi, sehemu iliyobaki ni ndogo sana. Kwa hiyo tuhakikishe tunafanya kila bidii na jitihada na mbinu za kutuweza kwamba tutakapokamilisha safari yetu iwe tumefika kwenye nini? Kwenye lengo letu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufanyie wepesi katika kila hatua tunayokwenda. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.